Kampuni ya Mwageni Media Production iliyopo Kilimanjaro, Soweto, Moshi. Kampuni hii inashughulika na video na audio production, ambapo inakuletea makala na pia video books zenye ubora wa hali ya juu. Leo hii kampuni hii ya Mwageni Media Production inakuletea makala au documentary ya mwalimu wa Mawenzi Secondary School kwa jina Hamisi Selemani Juma, na huyu ni mkuu wa idara ya mathematics hapa shule ya sekondari ya Mawenzi, na inajaribu kuonyesha maisha yake halisi na pia jinsi anavyoshughulika na changamoto mbalimbali za ufundishaji, za kimazingira, lakini haswa akiwa kama ndio mkuu wa idara ya mathematics. Kuna tatizo kubwa la kitaifa kuhusiana na jinsi wanafunzi wanavyolichukulia somo la hesabu. Mwalimu Hamisi Selemani Juma kupitia makala hii ataonyesha jinsi anavyoshughulika katika kuliaddress tatizo hilo na pia changamoto mbalimbali anazokabiliana nazo katika safari yake ya kurekebisha mambo. Mikakati na mipango ya idara kama uanzishwaji wa klabu ya hesabu ambayo imekuwa na mafanikio, ugawaji wa vitabu kwa kila mwanafunzi, na hata jinsi ambavyo amekuwa na mahusiano mazuri pamoja na wanajamii nzima ya Mawenzi Secondary School. Shule ya Mawenzi ni kati ya shule kubwa sana hapa Kilimanjaro Moshi. Tafadhali fuatana nami katika makala hii ili tuweze kuona kwa pamoja maisha ya Mwalimu Hamisi Selemani. Yeye asubuhi na mapema huingia kazini, na asubuhi yeye huhakikisha kwamba ofisi inafunguliwa katika muda unaofaa, na hata pia maandalizi kwa ajili ya kuingia darasani yanafanyika kwa muda unaofaa. Hili ni jambo zuri kama nini. Na kabla ya vipindi kuanza, Mwalimu Hamisi Selemani Juma, mkuu wa idara ya mathematics katika shule ya sekondari Mawenzi, huwa na majukumu mengi sana ya kufanya asubuhi: kuandaa somo la siku, kupitia mazoezi mbalimbali ambayo amewapatia wanafunzi katika siku iliyopita, na pia kujua mambo mikakati jinsi inakwenda ya idara, na hata kufanya uvumbuzi mbalimbali katika kuboresha njia zake za ufundishaji. Na je, haya yote atayawezaje yeye peke yake? Hamisi Selemani Juma yeye pia ni mtaalamu wa mambo ya ICT. Ameshasoma somo la ICT kwa muda na pia amekuwa mfundishaji kwa kiasi fulani wa somo la ICT, na hivyo hiyo imemrahisishia jinsi ya kuweza kuandaa mambo yake katika njia inayofaa, na hata imerahisisha mikakati mbalimbali na programu mbalimbali za idara kuwa mahali zinapofaa wakati unaofaa, na hata imekuwa ndio siri kubwa ya mafanikio ya mkuu huyu wa idara hii ngumu.
Kwa kweli tunaweza tukazungumza mengi mazuri kuhusu Hamisi Selemani Juma. Lakini baada ya maandalizi ya masomo asubuhi na mapema, hapa ndipo kazi inapoanza sasa. Kama ilivyo ada kwa mwalimu yoyote, jambo linalofuata baada ya maandalizi basi huwa ni kwenda darasani. Hebu tufatane tena kuona Mwalimu Hamisi Selemani Juma anavyoendelea na siku yake. Utaweza kuona jinsi alivyokuwa na uhusiano mzuri na wanafunzi wake, akipokewa hata vitabu muda anaokwenda darasani. Kumbuka hii ni asubuhi na mapema kabisa, kabla vipindi havijaanza. Wanafunzi wote wametulia darasani. Hili ndilo darasa la Hamisi Selemani Juma. Yeye huanza kwa kufanya masahisho ya assignment aliyowaachia jana, na hili ni jambo zuri kwa kweli. Wanafunzi wanapata fursa ya kuweza kufanyiwa marekebisho mahala ambapo jana yake walikwama kwa kiasi fulani. Na pia mapema wanafunzi hupatiwa mazoezi ya siku, na kama hivi kila wanafunzi katika vikundi vyao wako bize na mazoezi waliopewa katika siku hiyo husika. Kwa kweli kila kikundi kiko bize kuhakikisha zoezi walilopewa linafanikiwa kwa muda husika. Na dada na kaka pia hawako mbali katika kusaidiana,
Yake ni sawa na probability ya
kwa kuwa mathematics inajulikana kuwa ni somo
probability of nini? Of coin, ambayo ya card itakuwa ni
lenye ugumu fulani kwa kiasi. Kwa mwalimu kuweza kujenga nidhamu hii katika darasa, hili ni jambo kubwa sana, kwa kuwa huwa si rahisi kuwafanya wanafunzi wakawa na hisi moja pale inapokuja kujifunza darasani. Hata wengine wanajitahidi kujisomea peke yao. Hili nalo ni zuri. Mwalimu Hamisi Selemani Juma
Multiplication.
bado Yuko bize katika kumsaidia mwanafunzi mmoja mmoja.
That both of Sawa, hapo kuna both. Clear? Both na multiply. Either na five na plus, or either or na plus, both or and na multiply.
Kumbuka hizi ni dakika kabla hajaanza somo jipya kufundisha.
Clear? Others
Haya ni masahihisho tu ya somo la jana kabla ya kuanza somo jipya. Kwa kweli jumuiya ya walimu Tanzania nzima ingepaswa kuiga mfano wa mwalimu huyu hodari katika somo la hesabu.
many or plus. Ametumia o, many or plus na
Kwa kweli kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Mawenzi
1 multiply 1. Which is that Halima
wanajivunia sana kwa kuwa na mwalimu kama huyu.
sawa, probability of Halima, probability of Halima tayari tunayo, probability of Halima tayari now is 0.4.
Japo muda mwingine yupo strict katika mambo, lakini ni mwenye msaada mkubwa sana kwa wanafunzi hapa shuleni.
Probability ya Feb ni ngapi? 0 point ngapi? Sawa, just multiply. Sasa na possibility hapo. There is no number for hii time of risk tayari ishaitegemea hii time of risk, sababu possibility yake of risk hakuna tayari. Sawa, kwa hiyo probability ya Musa ya Halima and Feb unazidisha
8 2 over 9.
7 as mutual and combined event. Mutual or mutual
Na baada ya hapo ufundishaji huanza rasmi, mada mpya,
independent.
na leo hii bila shaka ni independent event.
Now this is new subtopic which is known as mutual exclusive and independent event. Clear? Now let us start with mutual exclusive event. Now what is mutual exclusive event? What do you understand by the term mutual exclusive event? What do you understand? Mutually exclusive event. Okay. An event in time there is no intersection between two events. Clear? An event is said to be mutually exclusive event if there is no intersection between two events. Now from our probability set, that probability of A here plus probability of B taking away probability of A intersection B is equal to probability of A union B. Now, according to our definition, that an event is said to be mutually exclusive event if there is no intersection between the two events. Clear? Now that means these numbers here, intersection is 0. So probability of A intersection B is equal to 0, should be equal to 0 according to definition. Get me? So probability of A plus probability of B taking away 0 is equal to probability of A union B.
Probability of A plus probability of B is equal to probability of what? A union B. Clear. Now this is the formula for what? Of mutually exclusive event. That probability of A plus probability of B is equal to probability of A union B. Get me? Yeah. Let us look at an example of this one. Yeah, this is the formula for mutually exclusive event. Example. Given the probability of A, given probability of A is equal to 0.02. Probability of B is equal to 0.5. If A and B are mutual exclusive events, now find their combined probability. So, you have probability of A that 1, probability of B that 1. If A and B are mutually exclusive, yeah, given probability of A 0.02, clear? Probability of B 0.5. If A and B are mutually exclusive events, find their combined probability. Now, for the case of mutually exclusive event, that means the probability and the solution. Clear? Probability of what? Probability of who? Of A, plus what? Probability of B is equal to what? Of A union B. Or it can be written as probability of what? A, union is equal to what? Plus what? B. Now what is probability of A? So 0.02 plus what is B? 0.5. Now adding this, what is the result then? Yeah, 0.5 what? 2. Now this is the fourth mutual exclusive event. Clear? Example. Another example. Given. Yeah, another example. Given probability of C is equal to 1 over 4. Clear? Probability of D is equal to 2 over 5. If A and B, if C and D, I'm sorry, if C and D, C and D, if C and D, if C and D are mutually exclusive, find the combined probability. Now also, this is the fractions. Clear? Now it is not necessary to be given A and B. It can be given C and D or T and K, whatever. Clear? For mutual solution, for mutual, that the probability of what? Given C and D. Clear? Probability of C union D is equal to what? Probability of what? Probability of C adding probability of D. Now, what is probability of C? Probability of C? The matter of simplification. Now, what is the LCM here? 20. So now we have 20 here. Now 4 and 20 entering 5. 5 by 1, we have 5 here. We add 5 in 20, 4 by 2, 8. Now to that we get the result. What is that? 13 over what? Over 20. Now this is the combining probability.
Now this is known as mutually what? Exclusive event. Question? Yeah. So now let us move in the independent. Independent event. Clear? Now, according to the concept of the mutual, that means there is no intersection between the two events, event A and B. So now for independent event, that means probability of A intersection B should be equal to what? Probability of A multiplied by what? Probability of what? Of B. Now for mutual, that means we use the addition sign. For the independent, we use what? Multiplication sign. Clear? Example. Example again. If A and B are out, yeah. Clear? Now, example. If A and B are independent events, and the probability of A is 2/9, and that of B is 0.03, find their combining probability. Who can try? Combining probability. Now we have the formula here, probability of A B is probability of A multiplied by B. Who can try for independent event? Can you try? Come to try. So you can try then. Clear? Also, you can try because we have the formula there.
For an independent event, you take probability of A union B is equal to probability of A times probability of B.
Clear? No. Why it is no? The simple use the probability of A and B. Union or intersection?
Intersection.
Independent intersection or intersection.
Intersection, okay.
Yeah, okay.
It's an intersection.
So yeah. Proceed.
Then, from the question, you are given probability of A is 2 over 9 and the probability of B is 0.03. So, probability of A, it is 2 over 9, una times probability of 0.03, you unaweza ukachukua 0.03 divide by 100. So you take 3 over 100.
Now that is the matter of changing. Yeah, very good. 3 over 1 there. Yeah, proceed.
So when you times, you cross, you by 3, 1 by 3 is 2, 3 by 2, 1 by 250. So you get 1 over 150.
Very good. Very good. Clap your hand to him. So now here the tactics. Copy so as to proceed. Problem. May I have this place? Okay. Now this is the subtopic which is known as mutually exclusive and independent event, and it is lastly subtopic. This is the last day. So now we shall do more revision so as to be confident enough. Yeah? Yeah.
Shall provide, we shall do more examples they want to provide to you. So now make sure that you copy as soon as possible so that we proceed with this another topic. Is there any problem here? No. Yeah. May I love this place? No. We can be. We have more examinations next time. So we should be very careful. Exam. A die. Okay. A die and a coin is thrown vertically upward. Find the probability that even number and the end appear in a coin. Find the probability that even number in a die, even number in a die and the end appear in a coin. Now, solution again. May I have this place so as we get the chance to proceed for the question. Okay. Now, first of all, we shall deal with the die. Clear? The die consisting with what? With what? 6 parts. Clear? 6 parts. So now, sample space in die. Sample space is what? Is 1 or 2, 3 or 4 or 6. Now, number of sample space is equal to how many? 6. Now, the event even number. The event is even number in a die. Clear? Now, what is the event of even number? How many even number are there? Yeah? Yeah? 3. Mention them. We have 2. After that, 4. After that, 6. So now, number of events is equal to what? Is equal to 3. Clear? So now, probability of event in a die is equal to number of events over what? Over number of sample space. Now, number of events is what? Is 3 over 6. By 3, 1, by 0, 2. So probability of event is equal to what? 1 over 2. Now this is the case of what? Of a die. This is the case of what? Of a die. But remember that there is what? There is a coin. Clear? Now we have a coin. Move to coin. Probability of coin. Now coin, sample space in coin. Let us enter in coin. Sample space is equal to how many? How many? 2. Which one mentioned? Voice please. Is equal to what? Is equal to 2. Now the event required in coin, A appear. Clear? So now what is the event there? What is the event? Event is A. Event is A. So number of events is equal to how many? 1. Now what is the probability of event? Is equal to what? Is equal to what? Number of who? Number of events over what? Over number of sample space. So it's equal to 1 over what? Over 2. Clear? This is for coins. Now listen to the question. Question.
Number in a die and the edge appear in a coin. So now here there is the word end. Note that the word end here, so both in probability, it means that it is multiplication. Clear? And it uses the sign, this is a sign. The word either, stroke or in probability is, it means plus sign or what? This sign. Clear? The question, find probability that if a number is a die and the edge appear. So now there is already end. So now probability of die intersection, because there is end here. Clear? What coin is equal to what? Is equal to what? Probability of die intersection coin is equal to what? Probability of die times of coin. Very good. Now what's the probability of die? 1 over what? Over 2. So now we have 1 over 2 multiplied by what? 1 over 2. Result then? Result is 1 over 4. Very good. Clear? So now this is due to end. If a number O edge appear in a coin, what does this mean? O. If a number O edge appear in a coin, the terminology O means we have here plus. So now we have probability of coins of what? Of edge, of what? Of die, I'm sorry, or what? Or coins. Is equal to what? Raise your hand if you know. Probability of die or coins. Yeah, very good. Is equal to probability of what? Is equal to probability of die, is equal to probability. We add what? 1 over 2. Clear? So now after that, what is the result then? A half plus a half is the 1. Clear? Yeah. So now let me give you one question to try. Question to try. If A and B are mutually exclusive event, if probability of A 0.002 and that of B is 0.0799, find the combining probability. Okay, if A and B are mutually exclusive events, if probability of A is 0.002 and that of B is 0.079, find the combining probability. Okay. Is 0, 0, 9. Probability of K is 2 over 11. If T and K, if T and K are independent event, evaluate their combining probability. Their combining probability. Who is ready? I will mark that question. Now this is the end of our topic, which is known as probability. So now we shall do more revisions so as to be competent enough in these subtopics. Clear? So now we should make sure that each one be in a good position in doing these revisions. Clear? So now if you finish the questions, now raise your hand and then I shall come to mark it. Two questions. It is not necessary to do all. You can start with one and then raise your hand. Yeah.
Yeah, good. Other question. Kevin Minja is ready. 0.081. Yeah, good. Very good. Probability of A plus is equal to probability of A in B. A that is 0.0. Yeah, very good. Very good. Another one. Yeah. Where? Yeah. Probability of A, the formula. Good. Yeah. Other one. Yeah. Other one. Tumaini Shengovi. Yeah, good. Another one. Very good. Now, if you are already do question number 1, then finish the question number 2. You want to mark it to see. Number 1, yeah, okay, proceed doing that. Yeah, probability of A B, good. 0.002 plus 0.0. Yeah, it is good. Very good. Another one. Yeah, ready? Yeah. Times 9 over 2 over 2 by 2 by 2. Yeah, very good. 2 over 2. Very good. Yeah. Another one. Formula clear. Yeah. Another one. Here. Mlai. Yeah, this is the mistake here. Now, it is the question clear. Question, what is the question? Probability of A is 0.02 and that of B is 0.0779. You see? Now here 0.002, good, and 0.00, no. So now read the question clear there. Other one, so now there is a mistake here. Yeah. Somebody called it Samuel. Samuel. This is good formula. Yeah. Probability of A is this one. Yeah. So now here there should be B. Yeah. Addition. Yeah. Another one. Good. Kevin Minja. Finishing question. Formula. Yeah, ready? Okay, ready? Yeah, very good. Another one. Yeah, ready? Ready. Yeah, other one. Peter. Yeah, good. Finish that. Number two. Number two. Shunda. Fatuma Shunda. Yeah, ready? Very good. Formula is good. Yeah. Another one. Where is the question? Yeah. Formula is good. It's good. Yeah. Finish the second question. Formula. Yeah. 9. Very good. So now 2 over 2. So now very good. You understood this subtopic, I think so. Very good. Indeed. Yeah. Formula. Probability of A, yeah. Now finish the question number 2. Number 2. Wilbard Mush. Somebody from CCP. Wilbard Mush, somebody from CCP. Very good. Another one, Mohamed Kisima from Dar es Salaam City. Yeah, very good. Finish number 2. Another one, Mole. This is called Muhammad Mole. Yeah, very good. Another one. That's done. Where is the question? Here. Formula is good. Finish number 2. Number 2. Salam. Problem. Yeah. Hivi hasa. Good, good. Second. There is a problem here. Question number 2 is this. Now read it clear. Question number 2. If probability of t is 0.09, so now 9 over what? 100. B that one, okay, multiply 18 over what? Over. There's a mistake here. 18 times what? 100, 100. What is that? Here, multiply it. There is a problem here. Problem. Yeah, good, good. Very good. 2 over 2.
I think this is well understood. Yeah. Diana, very good. Other one, yeah, very good. 2 over 2, very good. I think this subtopic is well understood by the students because most of them were responding to the questions provided. Yeah, another one. Finish number 2, please. Number 1, number 2 finish. Number 2 finish, please. Yeah. Number 2. There is a problem here. Ah, okay, number 1. Number 1, yeah, good. Number 2. Finish number 2, please. Number 1, number. Ah, okay, number 2. 2 over 2. Very good. But here there is the simple quote sign, equal sign. Here. No sense 2. Yeah. 2 over. Questions, where is the question? 0.09. Number 1. Yeah, no problem. So now this is the fractions. LCM 0.0. Yeah, okay. So now we have, yeah. So now also you can change this into a fraction as you said to do. You see, eh? No problem. Number 1, number 2, 2 over 9 times. Is that there is a problem here? Two fractions here. Vincent Bisama. Be careful, please. Very good. 2 over 2. Be careful in changing that fraction. Here, 0.079. Change into fractions. That is from the Form 1 topic. That consists of the conversion. Just to change. Changing is Form 1. Change that, changing that you can have. Yeah, ready? 2 over 2. 2. Very good. Yeah. Yeah. So formula, yeah. Solution, yeah. 2 over 2, very good. Okay, now. Here, formula. Yep. 2 over 2. Yeah. Formula. Other one, Mohamed Kisima again. Simplify. This is good. Very good. But you can simplify. By 2, can say 9. By 2, we have 5, 5, 0. So now this is good. No problem. But you can simplify. Simplify it. Yeah, formula good. That's it. Over 2. Yeah. That is number 1. Ready. Yeah, formula. Now 2 over 2. Very good. Here. Very good. Other one, this is again in 2. Yeah. Yeah. Other one, Emmanuel Eliud. Very good. Other one there, right. One question there, then you try to finish the question. There is two questions there. Good. Finish number 2, please. Number 1. There is two questions there. Finish number 2. Be careful. Number 2. Homework. Number 2, please finish the question. Number 2. I want to see you have finished this one. You have not yet finished it. Yeah. Very good. Other one.
Yeah. Yeah. Simplification good. Good. Another one, action nani. Very good. Another one. Question number 2. We are going to finish this. Another one, yeah. Another one. Another one here. So now, it seems that there is no problem. Here, that is good. Very good. But this is date. Be neat, please. Date, be neat. Be neat. Clear? There is date neat here. Also, this is date. Be neat. Date. Here is good. Formula is good. Formula is good. So now 2 over 2. Very good. Yeah, keep it here. Another one. Now try to use the what? Try to make this one, extend this exercise clear. Not make like this one. Not like this one. It's not good. Very good. Not very like that one. Another one. Another one. Here there is a problem. You know, what is the question? 0.09. Change the fraction. Like that. 09. Forget it. But it's 1.5 over 2. Good. Good. Another one. Yeah. 2 over 2. Very good. 2 over 2. Very good. Other one. Very. Another one. Yeah. Over 2, very good. 2 over 2, very good. 2 over 2, very good. Okay. I think the period is over, and most of you well understood the subject matter. That is why you are responding well. Here. So now I shall provide the exercise here.
It's interesting. We enjoy it because we understand it.
It is good. We understanding well. So I think everybody can make good in mathematics. Thank you.
And also you will go to another exercise, that is exercise 4.4, question number 1, number 2, number 3. So now total question is 7 questions. Here, then I shall mark it. Thank you very much for your company. We shall meet another. Yeah.
Lakini pia nitaka kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wanafunzi, jinsi wanavyomwelewa na jinsi wanavyomkubali mwalimu wao Hamisi Selemani Juma katika mathematics.
Mwalimu anafundisha vizuri, anatoa exercise nyingi na watu wengi wanaelewa.
Na haya ni baadhi ya majibu ya baadhi ya wanafunzi.
Ndiyo, mwalimu anafundisha vizuri, anatoa exercise za kutosha na anahakikisha kila mwanafunzi ameelewa.
Ni sawa kabisa, mwalimu wetu hana shida na anafundisha vizuri sana, anaeleza vizuri na kazi anatoa, na watu wengi wanampenda na wanamuelewa.
Mi naona pia mwalimu anafundisha vizuri, lakini labda unakuta wakati mwingine watu wanakuwa labda ni waoga ile kuuliza, labda kama wameshindwa kuelewa, hicho tu.
Mwalimu ni mzuri kweli, hata ukimfuata anakusaidia, hana shida kabisa.
Na pia tulitaka kupata maoni juu ya mtazamo wa wanafunzi juu ya somo la hesabu. Na haya ni baadhi ya maoni ya wanafunzi jinsi wanavyolichukulia somo la hesabu.
Naelewa, lakini ni ligumu kwa mimi ninavyoona, ila ukifanya sana maswali mengi unaweza ukafaulu.
Ni la kawaida ukisoma na ukiwa unafanya mazoezi. Unaweza.
Hesabu sio ngumu, ni kitu ambacho unatakiwa unafanya mazoezi mengi kusudi hata maswali yakija iwe rahisi kwako kufanya. Kwa hiyo ni watu tu kufanya mazoezi mengi na pia kulikubali ile kusema kwamba wanalipenda na sio ligumu, kwamba hesabu sio ngumu kabisa, ni kitu kirahisi.
Mimi naona sio ngumu hesabu, ni rahisi ukiwa mwelewa, ukiwa unafanya mazoezi na ukiwa pia unaenda sawa na mwalimu, utakuwa unafanya vizuri kwenye hesabu.
Mimi naungana na hawa wawili. Kweli hesabu sio ngumu, ni somo rahisi tu kama unatafuta muda wa kufanya exercise nyingi, maswali mengi, unakuwa uko vizuri.
Wanafunzi pia hawakukosa changamoto maeneo ambayo wangehisi yangepaswa kuboresha. Hebu tufuatane kusikiliza jinsi njia wanazo suggest kwamba zingeweza kuboresha somo la hesabu.
Ambacho kinachotakiwa kifanyike ili wanafunzi waweze kufaulu sana, mi nadhani waweke weekly test za maths. Kila wiki tu tunafanya maswali ya maths, test hizo, vitabu viwe vingi, kila mtu apewe kimoja, kwa sababu kwa sasa hivi naona kama tunapewa vitabu, kila mtu anapewa watu wawili kitabu kimoja, mna share. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa sababu kila mtu anachukua kitabu, mnachelewesha yani. Kwa hiyo kila mtu ana kitabu chake.
Mimi nakubaliana na wazo la mwenzangu kwamba vitabu vinatakiwa vigawe vya kutosha na pia kuwe na weekly test kila wiki. Pia ianzishwe Maths Club. Kuna wakati Maths Club ilianzishwa, lakini sasa sijui ilienda wapi. Mpaka sasa hivi sioni Maths Club wakati ilikuwa imeanzishwa.
Mimi ninavyoona kwamba walimu pia waongezwe hesabu, kwa sababu katika shule yetu hatuna walimu wengi wa hesabu. Mwalimu mmoja unakuta saa ingine anachoka kufundisha madarasa yote. Kwa hiyo walimu waongezwe na vitabu viongezwe na weekly test tupewe kila siku, yani iwe ni kila siku kwanza, ili watu wawe na moyo kuendelea kufanya hesabu.
Mimi naona tuwe na ushirikiano baina ya walimu na wanafunzi, hasa wa hesabu. Yaani ili watu wasiwe waoga kuuliza maswali wanapokuwa hawaelewi, ili waweze kuwa, yaani wasiwe na uoga. Na pia kuna vitabu vingi na yaani I mean, napenda yaani ushirikiano tu kwa wingi.
Mi naona tu yani kama wengine walivyosema ni sawa kwamba kuwe na huo mpango wa weekly test za hesabu, yani watu wanakuwa wanalazimisha kufanya exercise nyingi ili wajitahidi kuelewa zaidi.
Kuhusu Mathematics Club ambayo imekuwa ikionekana inasuasua kwa siku za hivi karibuni, na hata kwa jinsi wanafunzi wamekuwa wakihoji mara kwa mara, Mwalimu Hamisi Selemani Juma amekuwa na haya ya kusema kuhusu klabu hiyo.
Kwamba ni kweli katika shule yetu tumeanzisha mpango wa Mathematics Club. Mathematics Club hii tulianzisha mapema kabisa mwishoni mwa mwaka wa jana, na klabu hii ipo kuanzia form 1 mpaka form 6. Katika klabu hii klabu inaendelea kama kawaida, klabu ya mathematics, lakini kuna challenge. Challenge hizi sio challenge za kishule, ni challenge sasa za serikali. Kwa mfano, hii shule ni shule ya double section, kwamba kuna wanafunzi wanakuja asubuhi mpaka mchana, inatakiwa mpishe madarasa na wale wa mchana waje mpaka jioni. Kwa hiyo tunakuwa tuko katika double session. Kwa hiyo klabu ipo, lakini jinsi klabu inavyoendelea ndio kuwa ni mtihani kweli kweli. Mtihani kwa sababu gani? Tunakosa vyumba vya kuendeshea klabu. Muda ambao wataka wewe uendelee na klabu ndio muda huo huo ambao wanafunzi wengine watakiwa waingie kufundishwa. Haiwezekani kwa sababu tunaendelea na klabu, watu wanafunzi wengine watakiwa waendelee. Kwa hiyo kwamba tuko katika klabu lakini nao watu wengine watakiwa waingie, tunawapisha waendelee. Kwa hiyo tunapata shida kweli kwenye kuendesha hizi klabu, lakini klabu ya mathematics ipo na tumeianzisha na ipo active na inaendelea. Hata form 5 na form 6 wanaendelea, hata sisi pia tunaendelea, wa level pia wanaendelea kwa kawaida. Kwa hiyo klabu ya mathematics ipo. Challenge vyumba vya kufanyia hiyo klabu ni vyumba ni shida. Kwa Kwa sababu shule hii ni shule ya double section. Unapotoka asubuhi utakiwa uondoke, wakati unataka uingie kwenye klabu, wengine wanataka waingie wasome. Kwa hiyo klabu ya mathematics ipo Mawenzi Sekondari na inaendelea na iko strong, ila tu shida challenge kwenye vyumba vya kuendelezea kusoma katika klabu. Hiyo ndio shida yetu nyingine.
Na je, idara ina mikakati yoyote ya kuwasaidia wanafunzi hata zaidi? Mwalimu mahiri wa hesabu Hamisi Selemani Juma, mkuu wa idara ya mathematics katika shule ya sekondari Mawenzi, anaeleza jambo hili kwa wazi kabisa.
Mikakati, licha ya kwamba kuna challenge nyingi, lakini pia sisi kama idara ya hisabati tuna mikakati ambayo tumejiwekea kwa ajili ya angalau ya kufikia hizo challenge. Kwa mfano, tatizo la walimu ratio kuwa kubwa. Hii tumeweza kufanya ndio hizo kwamba tumefanya combination ya wanafunzi. Kwa tunachukua darasa na tuna combine na tunatumia na tunafundisha sana kwa kutumia group discussion method ili kuweza kwa kila mwanafunzi kuweza ni kuelewa vizuri. Pia tuna challenge ya mathematics club. Tunajitahidi kwa kweli siku moja moja hata kuambia wanafunzi sasa kujitolea muda wetu wenyewe ili kuweza kuwahi. Waga kuna hall moja waga lipo, hall letu waga linakuwa lipo pale. Kwa hiyo tunawaambia wanafunzi wawahi, wakishawahi tunatumia ile hall. Kwa hiyo ile hall pia unajua kwamba halina ubao, halina nini. Kwa hiyo hiyo pia kitu kingine kabisa tumekati ndio tunajitahidi. Kwa hiyo tunafundishana katika hall na wanafunzi pia tunaenda vizuri. Pia kingine tunajitahidi kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wetu wanapata mazoezi ya kutosha. Hata kama tuko wachache, wanafunzi wapate mazoezi ya kutosha na watu na vitabu vingi pia wapate mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kuweza kufanya na kuwa competent enough katika mada hiyo yani husika. Pia kwa sababu mkuu wetu wa shule kama nilivyokueleza mara ya kwanza ni muelewa na hana shida kwa kweli, tulimuomba pia tusaidie vitabu vya ziada. Kuna vitabu vya kiada na vile vya ziada. Kwa hiyo vitabu vya ziada tunavyo. Kwa hiyo wanafunzi wengi tunawapa vitabu vya kiada. Kwa mfano ukija ukiangalia pale katika kitabu changu kuna wanafunzi wana vitabu vya kiada vingi tu. Ukiangalia hivi vitabu kuna wanafunzi wana vitabu vya kiada vingi ambao hapa tumeandika others book. Kwa hiyo hii others book inamaanisha kwamba ni vitabu vingine vya ziada, havihusiani na vile ambavyo kufundishia darasani. Vile vitabu vitakuwa vimeandikwa vizuri na tumeviangalia vizuri. Kitabu kama vile cha Complete Mathematics, hakuna mwalimu ambaye akijui. Ni kitabu ni kizuri. Kitabu cha Mkuki na Nyota pia tunacho. Tuna kitabu cha vingi tu mbalimbali ambavyo tunavyo hapa. Kwa hiyo tunawapa wanafunzi wenyewe wafanye mazoezi zaidi na zaidi ili kwa ajili ya kuwa competent enough katika mada ambayo tumejifunza. Kwa hiyo tunafanya mikakati kama hiyo. Pia tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba kuwa karibu na hawa wanafunzi. Hawa wanafunzi watakiwa wache. Hawa wanafunzi ukiwaacha mbali pia tatizo hilo pia shida nyingine. Kwa wanafunzi tunao karibu. Kwa maana sana idara ya hisabati inakuwa iko wazi. Mwanafunzi mwenye shida yote anakuja, aidha akanikuta mimi, akamkuta memba mwingine wa staff, mwalimu mwingine, walimu tuko wengi hapo, mwalimu Nyange, aidha akamkuta mwalimu Soko, Omari Soko, akamkuta mwalimu Swali, yoyote mtoto anaweza akasaidiwa akiwa na swali lake. Kwa hiyo hiyo ndio pia mikakati mingine ambayo tumejipanga kuwa karibu sana na wanafunzi na kuweza kuwasaidia kwa namna hiyo, kwa namna moja au nyingine, kuweza kusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu sio wanafunzi hawana kitu kichwani, wana vitu vyao kichwani. Kwa wanapokuja wanamuuliza umeanzia wapi, kwa sababu tuko nao karibu sana. Tuko nao karibu sana na kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi asilalamike kuhusu kitabu. Hiyo ni mkakati mkubwa. Hata kama kuna kitabu kimoja kwa watu wawili au watatu, lakini asilalamike kusema haina kitabu. Kwa hiyo kila mwanafunzi atakapokuwa amevaa uniform ya Mawenzi, jua anajiupo kwenye kitabu na mwenzake, group la aidha watu wawili au group la watu watatu, na vile vile pia ipo karibu na mwalimu wa hisabati wa Mawenzi. Hizo ndio jinsi tunaweza kuweza kuikabili hiyo changamoto.
Pia idara hii ya mathematics ina changamoto si haba, na hata inakabiliwa na changamoto zingine zilizo nje kabisa ya uwezo. Mkuu wa idara Hamisi Selemani Juma anajaribu kubainisha changamoto hizo hata jinsi ya kuenda nazo.
Pia idara yetu ya hisabati na mathematics kwa ujumla tuna challenge mbalimbali ambazo kwa kweli hizo tunazo. Kwa mfano challenge ya vitabu. Hapa sasa hivi tumeweza kufikia, tulikuwa tuko katika ratio ya kitabu kimoja wanafunzi watano. Lakini tumeweza kujitahidi kutokana na uelewa wa mkuu wetu wa shule jinsi anavyoweza kutusaidia, tumeweza kuvuta mpaka sasa hivi tuko katika ratio ya kitabu kimoja wanafunzi wawili au watatu. Kwa sasa hivi ukiingia katika kila darasa utakaloingia na kuulizia kuhusu swala zima la vitabu, utakuta wanafunzi mmoja wako katika vitabu viwili au wanafunzi mmoja vitabu vitatu. Kwa hiyo tumefika katika ratio ya one book to two student.
Au kitabu kimoja kwa wanafunzi watatu. Kwa hiyo hiyo ni challenge. Tunatakiwa tufike katika hatua nzuri ambayo ratio ya 1 to 1, kwamba 1 to 1. It means kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Lakini sasa hivi tuko katika challenge ya vitabu. Lakini pia challenge nyingine iko katika ugawaji wa vitabu. Unapogawa vitabu kwa wanafunzi waende wakajifunze, baadaye katika vitabu vile virudi ili wape wanafunzi wengine. Sasa inatokea kwamba mwanafunzi unampa kitabu vizuri, unampa kitabu vizuri, wakija wakwambia kitabu kile kimepotea. Kwa mfano tulipewa vitabu fulani vya msaada vya wa Marekani, Mathematics Aid, vile vya Marekani, vya America, Peoples of America. Vitabu vile vinakuja, mtoto anakwambia nimepoteza tayari. Kwa hiyo anashindwa hata kumwambia mzazi kwamba akanunue, haviuzwi dukani, havipatikani kabisa. Kwa hiyo hiyo ni challenge nyingine ambayo tunapata. Challenge nyingine ni challenge ya walimu, kwamba mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi juu ya 75, juu ya wanafunzi 80. Tuna combine kwa sababu walimu tuko wachache. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba kama government inakuwa inatusikia, basi angalau ijitahidi kuleta walimu wengi wa hisabati ili tuweze kupunguza ratio ya student to teacher au teacher to student, kwamba ratio angalau ifikie 1 to 40. Lakini sasa tuko katika ratio kubwa sana katika shule yetu ya Mawenzi Sekondari. Kwa hiyo tuna challenge nyingi sana ya vitu kama hivyo. Na pia kingine, bad notion of the student. Wanafunzi wengi wana mtazamo tofauti kuhusu mahesabu. Wao wanakuambia kwamba toka shule ya msingi wakija sekondari wanakuambia hesabu ni ngumu. Yaani hujaanza hata kufundisha form 1, kwa maana kwambia hesabu ni ngumu. Washaika somo la hesabu ni ngumu. Kwa hiyo inabidi wanafunzi, wazazi na sisi pia walimu tuweze kuwashauri wanafunzi kuambia kwamba hesabu sio ngumu, na kiukweli kwamba hesabu sio ngumu. Kwa hiyo unakuta mzazi nyumbani yuko anapika chakula, lakini anasema mwanangu kwa kweli nenda akasome, ila hesabu ni ngumu. Kwa mtoto ashika kwamba hesabu ni ngumu, lakini hesabu sio ngumu. Hesabu ni somo la kawaida na ni somo ambalo linaeleweka, na kila kitu unachofanya unafanya ni kihesabu. Kwa mfano ukiwa unatembea unatoka hapa kuingia staff room, unatembea unatumia hesabu. Kwa sababu gani au kwenda kuelekea uwanjani unaingia staff room hesabu? Kwa mfano ukiwa unataka uende watoka sehemu moja kwenda chumba kingine, kuingia dukani pale unatumia hesabu, kwenda chooni kujisaidia pia ni mathematics pale. Kwa hiyo means kwa nini asipite akaenda barabarani akaingia kule msalani? It means anatumia hesabu. Hata pale unapokula chakula unatumia mathematics. Kwa nini usichukue chakula ukala ukaweka kichwani, unachukua unaweka mdomoni? Ile ni hesabu. Na hata ukiangusha watoto wanaweza kucheka kwamba baba ametumia hesabu vibaya kuingiza chakula mdomoni. Kwa hiyo it means tuna challenge nyingi sana ya bad notion of the student to the subject matter, that is mathematics, which is mathematics. Kwa hiyo inabidi wanafunzi washauriwe na wazazi wetu, na sisi pia tuwashauri kwamba hesabu sio somo gumu, ni somo la kawaida. Na pia serikali ijitahidi zaidi kuongeza walimu wa hesabu. Ratio iko kubwa sana kwa mwalimu wa hesabu na wanafunzi wa hisabati.
Katika kuendana na challenge hizo, Mwalimu Hamisi Selemani Juma hata baada ya vipindi amekuwa akichukua wakati wake katika kumsaidia mwanafunzi mmoja mmoja ofisini, na hili ni jambo lenye kupendeza kama nini. Kwa kweli tunamsifu sana mwalimu wetu Hamisi Selemani Juma.
M2 4x. Solve for x. Kwa hiyo negative inapanda juu. Hii power negative ikipanda inakuwa positive. Kuna kwa 2 power positive x equal to 64. So now we are going to divide to what? To find the factors of this one. Kwa tunachukua 64 by 2, 32, by 2, 16, by 2, 8, by 2, 4, by 2, 2, by 2,
32, 16 by 2, 4,
Ni walimu wachache sana wanaoweza kujitoa katika namna kama hii.
1. Now how many? 1, 2, 3, 4, 2, 6. So now 2 power x is equal to 2 power 6.
Kwa kweli tukilinganisha kipato cha walimu
After that, we cancel the number by 2, by 2, we are get m. X is equal to 6.
na hata jinsi walivyo na changamoto nyingi, jambo hili analolifanya Hamisi Selemani Juma ni la moyo wenye kujituma sana.
Yes. Another one is 2 power x plus 1 over 2 power x is equal to 2. Solve for x. For x. Again, now here we should delete 2 power x is equal to something about m. Now we put m here. So now we have m plus 1 over m is equal to 2. We remove the fraction here. We multiply by m, by m, by m. So now cancel it again. That is m square adding 1 is equal to 2m. After that, we transfer this one at the left hand side. So now we have m square taking away what? 2m plus 1 is equal to 0. Now we can use the quadratic equation to solve this equation here.
Nakumbuka hili ni zoezi la kumfundisha mwanafunzi mmoja mmoja, na Mwalimu Hamisi Selemani Juma ana darasa lenye wanafunzi takribani
So now from x equal to negative b plus minus root of b square taking away 4ac over 2a. Clear? So now we have x.
250.
Here we have m, not x. What is m? Is equal to negative b. What is b?
B -2
B is negative 2. So now b is negative 2. So negative of negative 2 plus or minus root of b square. What is b square? Negative 2 taking away 4.
square
What is A?
A is 1.
A is 1, and what is C?
C is 1.
C is also is 1. Over what? Over 2 times C, 1. After that, also we have M is equal to negative, negative, that is positive 2, plus or minus.
Positive.
Yeah, 2 square, you have 4 taken away. Yeah, 0, 4, again 4. Over what? Over 2. What is M? M is 2 plus minus 0 over 2. What is M? Is equal to 2 plus 0 over 2 or 2 minus 0 over 2. What is M? M is equal to 1. Because 2 plus 0 over 2, 1, 2 minus 2. Now this is not the result. Requirement is x. So now you say recall. Recall what? Recall 2 power x is equal to m. Clear? Recall 2 power x, 2 power x is equal to m. Now what is m? M is 1. So we have 2 power x is equal to 1. Here, in order to get x, we apply log both end side. Apply log both end side. So now we have log of 2 power x is equal to log of 1. Now this should be come back. So x log of 2 is equal to log of 1. After that, what? How can we finish this one? To get x? Yeah, with for figure. Yeah, that is the first. Second, we can divide it. First of all, log of 2 divided by log of 2. Now cancel it. What is x then? Log of 1 over log of 2. Now what is log of 1? Mathematics table. Do you have mathematics table?
Ndugu Hamisi Selemani Juma, kuna uvumi ulitapakaa hapa katika korido za shule ya sekondari ya Mawenzi kwamba inasadikiwa una mpango au unataka kujaza mkataba na kuhamia shule ya sekondari Majengo.
Ndio.
Tuhuma hizi unazizungumziaje ndugu yetu?
Hizo ni habari za uongo. Kwanza niseme tu kwanza, hata shule yenyewe ya sekondari ya Majengo sijawahi, uongozi wenyewe wa Majengo hata siujui. Pale Majengo oga kuna marafiki zangu, ni kweli walimu ni marafiki zangu wa karibu, lakini sina mpango wowote wa kuhama shule ya Mawenzi, shule ya serikali, na wala sina mpango wowote wa kuhamia shule za binafsi. Mimi nitaendelea kuwa mtu tu wa serikali mpaka dakika za mwisho. Mimi naamini tulicha kwamba wasema kwamba walimu maslahi yetu ni machache, lakini nimeridhika na maslahi ya machache ya serikali. Kwa hiyo mimi hizo tuhuma pia nilikuwa nazisikia pia kwa watu, lakini mimi sikuweka mkazo kwa sababu mimi hata akilini kwangu kwanza hazipo. Kwa hiyo hizo tuhuma ni za uongo, ni uvumi tu ambao ulikuwa umevumishwa, na hata uongozi wa Majengo hawanijui na wala hata siwajui. Ni watu ambao walikuwa wamekaa huko wenyewe wakaona watengeneze walichokuwa wametengeneza, pengine ili waweze kuvumisha kitu kama hicho. Kwa mimi ni mwalimu wa serikali na nitaendelea kuitumikia serikali kwa mshahara huo mdogo, mimi nimeridhika nao na najua iko.
Mwalimu Hamisi Selemani Juma anawatoa wasiwasi wanafunzi wa Mawenzi Secondary School juu ya uvumi uliozagaa kwamba eti amejaza mkataba na Majengo Secondary School. Na haya ni maneno yake ya mwisho.
Kwa hiyo wanafunzi, naomba tu waniamini, tutakuwa pamoja na waamini kwamba tuko pamoja katika kupeleka gurudumu hili la shule zetu za serikali, na naamini shule za serikali zinaweza, na tutafika sehemu, tutaingia katika sehemu ni nzuri tu. Kwa hiyo mimi wanafunzi wangu naomba kwamba waondoe wasiwasi. Mimi sijawa na wazo hata la kufikiria kwa mimi shule binafsi. Mimi niko Mawenzi na niko hapa Mawenzi mpaka niko katika shule za serikali na sitarajii kuwa shule ya serikali.